Kupitia Shirika la Maendeleo Duniani ambao wanashirikiana na benki ya CRDB wamekuja na mpango maalum kwamba kijana, mama au Mtanzania yeyote ambaye ana mawazo mema ya kufanya biashara basi aweze kufanya biashara kwa kupata mafunzo, lakini vile vile kupata mikopo nafuu ili waweze kufanya biashara zao. Sasa hili ni jambo kubwa, na kwa kweli tunashukuru sana Shirika la Maendeleo Duniani ambao wameshirikiana na Umoja wa Nchi za Ulaya wamefanya au wameanzisha programu hii, na kwa kweli wameshirikisha na benki ya CRDB ambao CRDB nao wamekuja na mkakati maalum wa kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wadogo kupitia CRDB Foundation ambao wanakwenda kusaidia, yani kwenda kuichukua hii program kwenda kuiendeleza, kwa maana mtu ambaye ana idea nzuri ya kibiashara, mtu mwenye mawazo mazuri ya kibiashara anaweza akaomba mikopo ya masharti nafuu, na mikopo hiyo ikaweza kumsaidia kuendeleza biashara yake. Kwa hiyo hii ni programu ambayo ni nzuri sana na ni maalum. Tunafahamu kwenye halmashauri zetu tuna zile 10% za mapato ya ndani, lakini hili nalo linakwenda kuwa ni jambo jipya na ni jambo ambalo litakwenda kuwasaidia sana Watanzania. Haijalishi ni mwanaume ni mwanamke, haijalishi ni nani, lakini kama una idea nzuri ya kibiashara, kutengeneza labda bidhaa mbalimbali au kufanya uchakataji wa mazao ya kilimo, uchakataji wa mazao yanayotokana na wanyama, basi programu hii inakwenda kuwasaidia wananchi. Na hili lote tunapenda kusema kwamba ni programu ambayo serikali imeshiriki, na leo tuko hapa nimekuja kufungua hii program kwa maana ya kwamba tumetumwa na Mheshimiwa Rais tuhakikishe kwamba Watanzania wanapata kufanya kazi kupitia program mbalimbali kwa ubunifu wao, ujasiriamali wao na program mbalimbali, ili waweze kufanya biashara, waweze kuongeza uchumi wa mtu binafsi, lakini vile vile uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hii program ya leo kwa kweli nawashukuru sana na wapongeza benki ya CRDB kuwa tayari kuungana na Shirika la Maendeleo Duniani, lakini vile vile Umoja wa Nchi za Ulaya wameweza kuungana kwa pamoja kuanzisha na kuweza kuendeleza programu hii. Kweli programu hii kama itakwenda jinsi ilivyopangwa, itakwenda kuwakomboa vijana wengi wa Kitanzania. Wanakwenda kujikomboa wao wenyewe, lakini tunakwenda kutengeneza walipa kodi wa nchi hii. Popote ulipo wewe Mtanzania, umeona maendeleo. Kwenye kata yako, kwenye kijiji chako umeona maendeleo. Umeona barabara inajengwa, vituo vya afya vinajengwa, maji yanaletwa. Tumeona waziri wa maji anahangaika kupeleka maji kwa wananchi. Tumeona rais anavyohangaika kuhakikisha kwamba maendeleo yanakwenda kwa wananchi. Sasa haya maendeleo hatuwezi kuyapata bila kodi. Sasa tunaitengenezaje kodi? Ni lazima serikali kupitia wadau wa maendeleo tutengeneze walipa kodi wengi. Lakini walipa kodi hawa tusiwanyonye. Wawe na uwezo wao binafsi wa kujitengenezea fedha, lakini vile vile kujitengenezea faida, na waweze kutoa kulipa kodi kwa serikali ili serikali na yenyewe ipeleke maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa multiplier effect, kwamba itakwenda hawa watakaoingia kwenye hii program watakuwa na uwezo wa kujitengenezea fedha wenyewe, wana ndugu wanaowategemea, wataajiri watu, hao walioajiriwa na wenyewe wana ndugu na jamaa. Kwa hiyo ile multiplier effect itaonekana mpaka kwa serikali. Kwa maana hiyo uchumi wa nchi utakwenda kuimarika. Hilo ndio jambo kubwa ambalo lina faida katika programu hii ya leo. Wito wangu mimi ni watu kuwa waadilifu. Programu hii ni nzuri kwa sababu kwanza inatoa mafunzo. Tumeona mabenki mengi yanatoa mikopo, mtu anakuja kwanza wanakuuliza una nini, una kitu gani, mpaka uwe na mtaji, uwe na collateral ili uweze kulipwa au uweze kupewa mkopo. Na mkopo huo wanakupa wao, wanasubiri tu return kwamba uwaletee fedha na faida kwao. Lakini programu hii ni maalum kwamba kwanza kabla hawajakupa fedha wanakufundisha, wanakuassess, wanafanya biashara, wanakufanyia assessment wewe hapo ulipo uko vipi, wanakufundisha. Wakishakufundisha wanakuelekeza namna ya kufanya na wanakupa mkopo, wanakusimamia. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wale ambao watafaidika na mikopo hii au program hii, wawe waaminifu, wafuate taratibu, kwa sababu usipofuata taratibu hutarudisha mkopo, na usiporudisha mkopo mwingine atakosa. Sasa mimi tu wito wangu ni kwamba wawe waaminifu, wafuate maelekezo wanaofundishwa, wafate taratibu ambazo zinaelekezwa na wale watoa mafunzo. Nadhani hii itakuwa ni mkombozi kwa Watanzania.
Sasa katika mpango huu kama nilivyosema, moja, watapata zile grant ambazo ni fedha wanapewa, hawarudishi.
Wanaweza wakatumia fedha zile kuziweka kama sehemu ya collateral security kwa ajili ya wao kuweza kupata uwezeshaji mkubwa zaidi kupitia Imbeju program. Lakini pia wale ambao wamepita kwenye mchakato huu wana biashara nzuri na ubunifu mzuri, lakini hawajapata fursa ya kupata hizi fedha kupitia Funguo, sisi moja kwa moja tunawaingiza katika programu ya Imbeju na kuwawezesha wao kuanza kupata ile mikopo ambayo ni nafuu, ambayo ni soft loan. Tumetenga kwa tulivyosema kuanzia milioni 30 na kuendelea, na hii italingana na wao, biashara yao, uwezo wa wao kurudisha, management iliyoko na either na bodi yao, kwa kuwa tunataka tuzijenge hizi kampuni ziwe kubwa, ziweze kuchangia ajira, pia ziweze kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wanafikia yale masharti ya wao kuweza kujiendesha kama biashara na kuweza kukua zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini pia katika programu hii tunawakutanisha na watu wengine mbali ya Funguo na Imbeju ambao wao wanatafuta kuwekeza hapa Tanzania kupitia makampuni ya vijana ambazo ni hizi startups ambao tunawaita angel investors. Na hivi tunavyoongea kuna wengine tayari wameshajitokeza, wanasubiri tukimaliza mchakato huu baada ya mwezi mmoja waweze na wao kuona ni kampuni zipi zilizoingia, zinafanya nini, na wao waweze kuingiza fedha kiasi gani. Kwa maana hiyo ni kwamba wanaingiza fedha kama wabia, na hii inasaidia vijana wetu sasa kupata exposure ya kufanya kazi na kampuni kubwa nje ambazo zinakuja kuingia kama wabia. Mimi huwa nawakumbusha watu kwamba benki ya CRDB wakati inaanza, okay, ilikuwa ni benki ya serikali, baadaye wakaingia wabia ambao ni Danida, lakini na wananchi wa kawaida wakanunua share. Angalia sasa hivi benki ya CRDB ndio benki kubwa nchini. Kwa hiyo hizi kampuni zetu za vijana wetu hizi ndogo ndogo na zenyewe zinaweza zikakua zikawa kampuni kubwa zikachangia sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, lakini pia katika ajira, na tunajua kwamba ajira ndiyo changamoto yetu kubwa katika nchi yetu. Tuna vijana wengi sana wenye uwezo ambao hawapati ajira. Lakini mbali ya programu ambayo tumeingia leo ya ubia na Funguo, Imbeju pia tuna ubia na SUGECO. Tunapeleka vijana nje ya Tanzania kwenda kupata mafunzo kazi yanaitwa internship, ambapo katika yale mafunzo kazi wao wanalipwa, lakini pia wanapata ujuzi kwenye mambo ya teknolojia, mambo ya ubunifu, na hasa katika maeneo ya sayansi ya chakula na biashara ya kilimo, yani food science na agribusiness. Tuna mpango wa kuwapeleka vijana 600 katika nchi za Sweden, Denmark, Marekani pamoja na Israel. Na huu ni mpango mwingine ambao tunaufanya. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ili sisi tuweze kuwafikia watu wengi, tunahitaji kuingia ubia na watu wengine ambao na wao wana nia na mawazo sawa na sisi. Na katika ubia huu tunaangalia tu sisi tunaweza tukafanya kitu gani na wabia wenzetu wanaweza kafanya kitu gani, na kama mnavyoona tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na sisi pia katika ubia huu wa Imbeju Funguo, na sisi tunajifunza vitu vingi sana, kwa sababu wenzetu wamefanya katika nchi nyingi. Kwa hiyo sisi tunalichukulia lile kama sehemu ya kujifunza na kukuza programu yetu ya Imbeju ili iweze kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa mwisho, kabla sijaondoka, ninaomba sana niwakaribishe vijana waende kwenye website ya Funguo, waende kwenye website ya Foundation, waje kwa wingi. Hizi ni fursa ambazo sasa tunawapatia vijana wetu tukisaidia pia serikali yetu. Asante. Moja ni kwamba ni maeneo gani ambayo Imbeju program inasaidia kwenye startup. Sisi tunasaidia maeneo yote kwenye maeneo yote ya kiuchumi hapa Tanzania. Lakini tunachokihakikisha kwamba Ule ubunifu wanaoleta na wenyewe unaleta tija katika nchi yetu, hasa katika kutekeleza yale malengo ya Umoja wa Mataifa ya kusaidia jamii, kuondoa umaskini, kukuza elimu, kutoa kazi, ajira kwa wanawake na vijana yakiwa katika eneo lile. Ukiniuliza mimi hapa nilipokaa, tunataka tutengeneze makampuni mangapi? Kutokana na ubunifu ambao tutakaouona, mimi ndoto yangu ni kuleta makampuni mengi iwezekanavyo. Sisi mama yetu ni benki ya CRDB. Mama yetu ni tajiri, ana fedha nyingi sana. Na sisi tumepewa nafasi ya kuwakuza vijana wengi mno. Kama wanakuja kampuni 100, kampuni 100 zote tutazilea, tutazikuza na tutahakikisha kwamba zinatoa ajira nyingi kwa wengine. Kwa hiyo sisi tuko wazi, tuko open kushirikiana na kampuni mbalimbali za kimataifa na hapa nchini, lakini pia tunazi encourage kampuni nyingi sana za vijana wa kike na wa kiume kuja kujiunga kwenye programu hizi. Hapa ninapoongea leo tuko Septemba. Okay? Mimi na Funguo, Imbeju na Funguo, tutakuja Januari na jambo jingine tena kubwa zaidi. Kwa hiyo vijana waje tu kwa wingi. Unaweza safari hii usifanikiwe, ukaja ukafanikiwa safari nyingine, lakini kipindi hicho ambacho wewe hujafanikiwa, sisi tutaendelea kukukuza na kukuelimisha ni vitu gani uweze kuvifanya ili na wewe uweze kuingia katika hizi program na kufanikiwa.
European Union is, of course, one of the first partners of this program because we think that it's important to create jobs in countries like in Tanzania for young people, especially, and for women. So one of the priorities of the European Commission in this country and in Sub-Saharan Africa is, of course, to create jobs, because during 50 years we were helping governments and institutions. It's important also to create job with regard to the private sector, etc. Creation new entities and new companies is so important to develop the continent. It's really crucial because I mean, in the mind of the young people, there are a lot of ideas. And these ideas, and I mean, I'm an old person, like you can see, we don't have the same kind of thinking than the young people. So innovation, new IT solution, etc., are really important in this new global context in the world. So everybody is connected, everybody has a computer, everybody has a telephone. So there should be new solution, innovative solution. And it's also important for young people and new enterprise and new entrepreneurs to get an access to their clients and to the world. I mean, because basically, Tanzania could export to European Union every day new products and new activities. So, and there is the means, IT means to do so. So this is important.
Together contribute to the advancement of the Sustainable Development Goals and also to the advancement of Tanzania's development agenda. And it also speaks to the needs of the young people in Tanzania and combining business, innovation, as well as sustainability is a unique feature that this initiative is bringing together. And the partnerships that it brings, the development partners in the form of the likes of the UN, the European Union, the UK government, the government of Tanzania, the private sector in the form of the banks, as well as young people is a unique feature of this particular initiative.